Lililokuwa kubwa ni kuhakikisha kwamba mikopo hii inafika mpaka kule chini kabisa vijijini, ambako wapo wakina mama na vijana wanaotafuta namna ya kujikwamua wao wenyewe kiuchumi na kuwa na mchango katika taifa letu. Na ndio maana tukatoa maelekezo ya kwamba watendaji wetu wa serikali wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji hapa wilayani kwetu Mkuranga wahakikishe kwamba wanafanya kila mbinu ili kusudi waweze kuwafikishia taarifa wananchi ya namna gani wafanye ili kusudi waweze kupata hiyo mikopo. Kwa tatizo kubwa bado lipo kwenye uelewa. Watu wengi kule vijijini wanaweza siwe na uelewa, hasa wakina mama, na kwa hivyo wanakosa mara nyingine wanakosa hii fursa kwa sababu tu ya kukosa uelewa. Ya vikundi ambavyo vimekuwa vikipata hii mikopo, mimi nimeridhika kwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu kila ukivikuta, ukiviona kokote utakapokwenda, unaona ambavyo kwanza wenyewe wamechangamka, lakini uchangamfu ule unatokana na uwezo wao wa uzalishaji mali na namna ambavyo maisha yao yamekuwa yakiboresheka hatua kwa hatua.
La kwanza ni tukio la utoaji wa mikopo ya asilimia 10 ambayo wewe ukiwa kama diwani na madiwani wenzako wote 35 mmesimamia vyema sera na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukusanya makusanyo ya ndani na kuhakikisha tunatenga asilimia 10 kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kina mama oye! Vijana oye! Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana. Sio wote wanaopewa maelekezo haya huwa wanayatekeleza kwa asilimia 100.
Wakati tunaagizwa kutoa mikopo hii, kwenye akaunti tulikuwa na fedha, tulikuwa na shilingi bilioni 2.7. Tulikuwa na shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya kutoa mikopo. Kwa hiyo tukaanza matangazo ya kutoa mikopo mwezi wa 10, na hadi kufikia leo kama taarifa inavyosema tumeshatoa mikopo ya jumla ya milioni 500 na zaidi.